Zuffat ilayhi. Katika hadithi tuliyotaja 3261 na kwa vingine vitabu vingine 2762, an Aisha radhiyallahu anha qalat tazawwajani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Shawwal, kanioa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa mfungo mosi. Wa banabi, na akaingia kwangu, fi Shawwal, katika mwezi wa mfungo mosi. Fa ayu nisain, mwanamke gani ambaye kwamba kana ahdha, alikuwa na bahati zaidi, ana bahati zaidi indau, kwa Mtume, mimi kuliko mimi. Ni nani anayependwa mno na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zake zaidi ya mimi? Wa kanat Aishatu, na alikuwa anapenda Bibi Aisha radhiallahu anha, tastahibu, kwa kipendekeza, an yadkhula nisauha fi Shawwal, kuingia wake wale waume zao katika mwezi wa mfungo mosi. Hadithi hii, maneno haya aliyosema Bibi Aisha radhiallahu anha, inamaanisha kuvunja itikadi waliokuwa nayo watu katika jahilia. Walikuwa wakiitakidi kwamba ndoa ikifanywa katika mwezi wa mfungo mosi, basi ndoa hiyo ina nuksi. Wamechukua neno hili Shawwal, asili yake imechukuliwa katika neno shalat naamatuhum, shalat naamatuhum, yani wameangamia wanyama wake, ndio ilipochukuliwa hivyo. Sasa watu wakachukulia kwamba tafsiri ya mwezi huu ni mwezi wa balaa, kwa hiyo ni mwezi ambao hauna baraka ndani yake. Wakawa watu wamejenga itikadi kukataa kufanya ndoa katika mwezi wa mfungo mosi. Kwa hiyo Bibi Aisha radhiallahu anha anapinga itikadi hiyo, ndio akasema tazawajani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amenioa Bwana Mtume katika mwezi wa mfungo mosi. Wabanabi, na akaingia kwangu vile vile katika mwezi wa mfungo mosi. Ndio akasema fa ayu nisain, wanawake gani ambao kwamba wao ahdha indahu minni, walikuwa na bakhti zaidi kwa Bwana Mtume kuliko mimi. Mbona mimi sikupata balaa yote, bali mmefanikiwa nikaishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafariki, na alikuwa katika wake zake ananipenda zaidi ni mimi, nani anishindaye mimi? Kwa hiyo hapa ni kwamba anavunja ile itikadi iliyokuwepo, kumaanisha kwamba hakuna siku ambayo watu wana itikadi kuwa ati siku hiyo ndio ina nuksi, ndio siku mbaya. Kama bahati yako mbaya umeandikiwa bahati mbaya, ni wakati wote zakatokea bahati mbaya, haina mwezi maalum. Na pia wamechukua wanasema kwamba katika mwezi wa Shawwali iliwahi kutokea taun, ugonjwa wa taun, na hayo ilitokea, ugonjwa ulitokea katika mwezi wa mfungo mosi. Watu wakachukulia hivyo, mwezi wa mfungo mosi ni mwezi wa mikosi, kwa hiyo mtu akifanya ndoa katika mwezi huo huwa habarikiwi. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akavunja kitu kama hicho. Haya kuvunja mambo ya kiitikadi itikadi, mambo haya hayana dalili yote, ni dhanna tu. Haya mambo kwamba yamejengwa juu ya dhanna. Na vile vile matatizo yanakuja katika hizi ndoa za ramli, nazo ndoa za ramli zinafanya watu waitakidi mambo ambayo si ya kawaida. Wala wakati mwingine mkofi huo mkosi unakuja kwa hizo ndoa za ramli, kupigwa ramli, saa hii saa ya nusi, saa hii sijui yuko nani, sijui yuko Zuhali, mtaka sisi mpaka awepo Mushtara, sijui awepo nani, majina mengi yametajwa ya nyota. Nyota yenyewe kuziona tuzioni, mahesabu tu, alafu waambiwa basi siku hii ndio siku na saa hii. Mtu anahangaika mchana kutwa kutafuta siku nzuri ili akwenda kufanya akdi. Ipasuka tai. Kwa hiyo Alimamu Nawawi rahmatullah anasema nassa ashabuna ala alistihbabi, wametamka wanazuoni wetu katika Shafiia kwamba ni mustahab.
Kufanya ndoa katika mwezi wa mfungo mosi, katika miezi mizuri mfungo mosi. Ingawa kule katika Shaukani kidogo Sheikh Al-Imam Shaukani rahmatullah alayhi alitaka hizo maneno na ya ku, lakini hayana nguvu kupingana haya maneno ambayo kayakusudia Al-Imam Ash-Shafi'i rahmatullah alayhi. Na ndio maana ukaona hata Al-Majd bin Taymiyyah kaanza babu al-awqati allati yustahabu fiha al-bina'u, kwamba hii siku nyakati nzuri ni hiyo siku ya Jumamosi. Wengine wamejenga itikadi kwamba eti ndoa ikifanywa Jumanne itakuwa haina baraka, haifanikiwi. Lakini hao watu ambao kwamba wengine wanaokataa kufanya ndoa siku ya Jumanne, haina maana wote wanafanya itikadi hiyo, ni kuwa wanatafuta ile siku ambayo kwao siku bora. Kama hakuna siku mbaya, lakini nzuri zipo. Kwa hiyo wanachagua siku yenye baraka, kwa sababu tumeshawahi kusema kwamba jambo zuri linafanywa katika wakati mzuri na katika mahala pazuri. Ndio maana wanafanya akdi katika msikitini, wanafanya wengine kama zamani tumezoea sisi akdi hufanywa Lailatul Jumua kwa baraka ile usiku mtukufu, na karamu inakuwa siku ya Ijumaa. Lakini sasa leo watu wanapendekeza Jumamosi, sawa, sema tu hawafanyi kwa sababu ya kufuata sunna. Wengi wanaochagua siku ya Jumamosi wanachagua kwamba siku haina foleni, ndio sababu mojawapo. Wengine ni siku ambayo watu hawaendi kazini. Sasa hizo sababu za kimaisha, za kiutaratibu, si sababu za kisunna. Lakini mwenye kuchagua hasa aseme mimi naifanya akdi hii siku ya Jumamosi, itakuwa kaipata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja nakumbuka tuliambiwa akdi itafanyika mahala fulani, basi mara kidogo wakati umebadilishwa, mara ambiwa ghafla hapa wakati bwana ile ule wakati wa dhuhuri umehamishwa, sijui ndio itakuwa baada al-asr leo. Kumbe saa ile ile ndio wakati wake huyu mtu ndio akioa bwana, sijui anakuwa na pawa zaidi ya mke katika hiyo saatul asr, kwa juma ngapi sijui sikumbuki. Wala haikufanikiwa ndoa, baadaye mke kafa. Sasa mbona mke kafa? Ikaja siku nyingine pia ndoa hii ikamipangwa baada ya salati subhi, kabla jua kuchomoza. Baada ya salati subhi, kabla jua halijachomoza, na kweli ikafanywa ndoa na watu wachache tu. Hali haikuleta lolote, ndoa haikufanikiwa, vivunjika katikati bwana. Wasala itikadi imefeli bwana. Kwa hiyo turudi katika sunna, turudi katika sunna, tujitakase kwamba sunna ni hiyo kama imekusudia, kama ilivyokuwa hapa kwamba siku ya Jumamosi anaposema wale Shaukani, mbona mara nyingi Bwana Mtume anaoa katika nyakati tofauti, itakuwa zote inawezekana zote nyakati ambazo zikithibiti kwa akaoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyakati hizo zitakuwa katika sunna. Ndio mama hapa Al-Majd bin Taymiyyah rahmatullah alayhi akaifanya unwani ya kuwa katika nyakati ambayo yustahabu fiha albinau. Asema wakanat Aisha, Bibi Aisha radhiallahu anha tastahibu, anapendekeza ayadkhula nisawa, wake zao, wake zake mtu fi Shawwal, katika kipindi cha mwezi, yani kama kaolewa achukuliwe apelekewe kwa mumewe, apelekwe kwa mumewe siku ile ya Jumamosi. Ndio utaratibu. Kaja kuoa, huu utaratibu tuliozoea sisi kwamba mume akienda kuoa anafuata mke alipo, sio kwamba yeye mke amfuate mume alipo. Ndio maana anafunga safari, anakwenda kuoa wapi? Anakwenda kuoa Mwanza, anakwenda mpaka Mwanza, aenda kwa, alafu baadaye mke analetwa kwa mumewe. Ndio utaratibu huo tumeuzoea, lakini ndio utaratibu na ndio sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam toka alipoanza dunia mpaka leo. Naona kisha anasema twende katika hadithi ya Amr ibn Shuaib, hadithi nambari 3200, 3262.
Wa an Amr ibn Shu'aib an abi an jaddi an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala idha fada ahadukum imra'atan au khadiman au dabbatan falyakhudh binasiyatiha waliyaqul Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Jabaltaha, useme jabaltuha, jabaltaha alayhi. Rawahu Ibn Majah wa Abu Daud bimaanahu, pia akaipokea Imam Abu Daud kwa maana hiyo hiyo. Katika hadithi hii kuna Amr ibn Shu'aib. Huyu Amri huyu ni tabi'i tabi'i, yeye mwenyewe sio tabi'i, ni katika matabi waliofuata utaratibu wa sunna baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna aliyopokea kwake, anayepokea ni sahaba, anayepokea kutoka kwa sahaba ni tabi'i, anayepokea kutoka kwa tabi'i ni tabi'i tabi'i, hivyo hivyo mpaka wanafika wale waandishi wanaandika hadithi katika vitabu vyao. Amr ibn Shu'aib, kuna baadhi wetu walimkataa hapo kusema anabi an jadi, ikawa anaonyesha kuna utata, babake yupi, sijui maneno mengi, lakini hapana, hadithi hii kwa hakika ingawa inaambiwa ni hasanun, imeteremka daraja kwa sababu hivyo. Hapa chini nasema wahasanahu al-Allama al-Albani rahimahu. Ilivyo kwa kawaida hadithi yenyewe itakuwa ni hasan kutokana na ule utata uliotokea. Wengine wanaikataa hadithi ya Amr bin Shuaib, lakini anasema Imam Bukhari rahmatullah alayhi, memuona Ahmad bin Hanbal, Ali ibn al-Madini. Ali ibn al-Madini ndio shekhe wa Imam Bukhari. Ali ibn al-Madini ndio shekhe wa Imam Bukhari. Sasa nimeona Ahmad bin Hanbal, Ali ibn al-Madini na vile Ishaq bin Rahuya, wote hao walikuwa wakihitaji na hadithi ya Amr bin Shuaib, hakuna anayekataa. Na kadhalika maimamu wote wanne, wote maimamu wetu wanne tunawakubali wote, wanafanya hadithi ya Amr bin Shuaib ni hoja. Sasa akitokea watu wengine wakisema wao hawaikatai wao tu, lakini sisi nasi tunafuata wao maimamu wetu wanaposema, na jamhuri ulama wanakubaliana ndio kwamba hadithi ya Amr bin Shuaib ni hasanun, ingawa si sahihi, lakini ni hasanun, si kwamba inakataliwa kabisa kuwa ni dhaifu, ila ikiwa imepingana na hadithi ambayo itakuwa ni aswahu minhu. Ikiwa hadithi ile ni sahihi, hadithi hasan itazidiwa nguvu na sahihi, kama nakumbuka kaida yetu ya kimustalahi. Kwa hiyo ndio maana anasema Alimamu Bukhari hakutoa hadithi ambayo imepokewa na Amr bin Shuaib kwa sababu ya hiyo taratibu iliyopo. Unajua Imamu Bukhari rahmatullah alayhi alikuwa makini sana katika kuandika hadithi. Ikitokea ikhtilafu ndogo tu katika majina, yeye anaikataa hadithi ile, huwa haiandiki, lakini wakileta mtu mwingine anaisahihisha na anaikubali Imamu Bukhari rahmatullah. Kwa hiyo hadithi ya Amr bin Shuaib ni hoja. Anasema na huyu babu yake mwenyewe ni Abdullah bin Amri, ndio makusudiwa babu Amr bin Shuaib an abihi an jaddihi, anasema yeye kapokea kwa babake, babake na kapokea kwa babu yake Amri, babu yake Amri kapokea, babu yake Amri ndio huyo Abdullah bin Amri. Ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala idha fada hakum imra'atan, ikiwa amefanikiwa mtu kupata mke au kupata mtumishi au kupata mnyama, falyakhudh bi rasiyatiha, ashike pale katika kichwa chake, sehemu ya mbele, sema sehemu ya upaa, ashike pale ashikilie pale. Waliyakul, na aseme Allahumma inni asaluka min khairiha, na kuomba ya Rabbi khairi ya kiumbe huyu, wa khairi ma jabalta ale, na khairi ya maumbile uliomuumbia ulioyaumba juu yake yeye. Wa a'udhu bika, najitenga kwa jina lako Allah, na shari ya nini, min shari sharia, shari yake kama nayo shari, Allah ni hifadhi na shari yake. Wa shari ma jabalta alayhi, na shari ambayo kwamba umeiumba ikawa ndio tabia yake, uumbe juu yake. Rawahu Ibn Majah wa Abu Daud bimaana. Hii kwamba ni katika sunna, Hii ni katika sunna, mtu akioa atakiwa baada ya akdi aingia kwa mke wake, anaingia kwa mke kisha anaweka mkono juu ya kichwa pale kwenye utosi hapa kwenye nasu ya mbele hapa, kisha anasoma dua hii. Haya, sasa wengine wanakwenda kuoa hajui, kwa hiyo anafundishwa mpaka shekhe aenda kamsomesha Allahumma Allahumma inni inni, na alikuwa talibu ilmu anaweza kahifadhi mapema tu kama hajapata kuoa. Na wale wanaoa sana rahisi wao kuhifadhi, washa practice. Naona time hii Waarabu wanaita masha, Waarabu kihadhar wanaita masha, kwamba akishaoa atakiwa aingie kwa mume. Sisi tunasema anakwenda kumpa mkono mume, anakwenda kumpa mkono mke, sorry, anakwenda kumpa mkono mke. Makusudio sio kumpa mkono mke, makusudio ni kwamba kwenda kuweka mkono wake juu ya hapa, amuombee dua yule mwanamke, sawa. Na kama ikiwa ni mnyama vile vile, akinunua mbuzi au kondoo pia anafanya hivyo hivyo. Hiyo ni katika sunna ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maneno yenyewe ndio hayo, anaweza kahifadhi mtu. Lakini sasa siku hizi imekuwa nongwa, akaenda akaingia huyo mume kwenda huyo kwenda kutoa masha au na kumpa mkono, sijui wanaingia watu wengine hata hawahusiki, basi na kamera yake, kila mwenye simu anaingia hapo, kila mwenye simu anachukuliwa mkeo na habari, yuko huko kwenye mtandao tayari watu washamuona. Mambo gani? Na mtu akisimama mkali, bwana haturuhusu, oh, umekuwa mtu mbaya, unaona mambo haya bwana. Na kule kwetu nako kuna mila hizo ambazo sijui zitaondoka lini. Wakati mume anakuja kuingia, aingie kwa mkewe, katokea mwanamke au wawili watatu wakavu wale, shika mlango, siwezi kumwachia mume, hajanyang'anyi mume, nipeni hela, mpaka apewe hela kweli. Ni propaganda zile za watu kupata pesa, unaona bwana, zimeingia katika dini, sasa kile ukaziondoa ile wallahi. Kisha wengine wanashabikia mambo haya mpaka wakasema millatul biladi fa huwa sharia. Mila biladi kwa sheria vipi? Inaharibu sheria bwana. Kichekesho tena, lakini ndio hiyo, ni kwamba ni katika sunna, anaingia mume, itabidi aingie na wale watu wake wanaohusu mke, wale watu wanamuhusu mke ambao wanaruhusiwa kuingia, sio aingie watu wengine washabiki tu, huyo ndio best sijui nani. Utakwenda kuingia kwa mke mwanamke ambaye si mahari kwako bwana. Naam, tuendelee. Leo nataka nimalize saa 1:30 hapo bwana. Kwa hiyo nina akili kule bwana Maamur. Naam.
باب ما يكره من تزين النساء به وما لا يكره. عن أسماء بنت أبي بكر قالت: أتت النبي صلى الله عليه وسلم امرأة فقالت: يا رسول الله، إن لي ابنة عريسا وإنه أصابها قصبة فمر رأسها أفأصله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله الواصلة والموصولة. متفق عليه. متفق على مثله حديث عائشة.
Naam, babu ma yukrah, mambo ambayo kwamba ni karaha yanachukiza, min tazayuni nisaibi, kujipamba mtu kwa kitu hicho au vitu hivyo. Kuna mambo maalumu anatakiwa mwanamke anajipamba katika siku ya harusi na anapamba, lakini sio kila kitu, kuna utaratibu maalum. Wama la yukrahu, na ambaye kwamba yachukizwa. Anaeleza hapo kwamba mwanamke katika siku za harusi anapambwa, lakini sasa kuna mambo mengine hayafai kuyatumia katika mapambo. Hadithi nambari 3263 an Asma bint Abi Bakr radhiyallahu anhu qalat atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam imra'atun faqalat ya rasul Allah inna li ibna uraisan Wa innahu asabaha hasbatun fatamarraqa sha'ruha afasiluhu faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'ana Allahu alwasilata walmustawsilata. Bibi Asma binti Abi Bakar, nafikiri tunakumbuka nyuma tulimtaja mwanamke mwema mcha Mungu, mtoto binti wa Siddiq Abu Bakar radhiallahu anhu, kwa mkewe mwingine, maanake Siddiq Abu Bakar yule Aisha ni binti wake, lakini kwa Ummu Ruman ndio mamake Bibi Aisha na Abdurrahman bin Abi Bakar. Lakini huyu Asma na ndugu yake Abdullah bin Abi Bakar mama yao wanaitwa Kutela, na wengine muita Katla. Nakumbuka tuliwahi kusoma huko nyuma, kuna kipindi fulani alikuja mama yake huyu Asma wakati bado ni katika dini ya shirki, hajaslimu bado. Maana huyu mwanamke alichelewa sana kuslimu. Huyu aliolewa na Siddiq Abubakar mapema sana. Sasa kabla hajasilimu alikuja kwa binti yake akamwambia nataka msaada, maskini na dhiki. Kwa hiyo bibi Asma akashindwa kumsaidia, kuona huyu si katika dini yangu. Akaenda haraka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Asma hapa anataka nani, huyu mama hapa anataka nimsaidie, naye si katika dini yangu. Ni katika darsa, takupigia baadaye. Unafahamu eh?
Sina wakati, nitaenda moja kwa moja.
Sawa. Akauliza, je, anataka msaada alimuunge au vipi? Nani anauliza? Asma anauliza kuhusu mamake ambaye ni mushriki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akamjibu akasema, naam, hiya umuki, ndiyo mamako huyo, umsaidie mamako. Katika msaada huo kumsaidia mzazi, tuangalie tofauti ya dini, ni haki yake. Ni mamako basi ndio umpige pande umsaidie. Hapana, nataka msaada, msaidie kiasi cha uwezo wake. Kwa hiyo akampa ruhusa Bibi Asma kumsaidia mamake. Baadaye mama walisilimu, lakini baadaye tena lakini hapo wakati huo bado ilikuwa katika dini ya shirki. Asma binti Abi Bakar tumezungumza kwa kukumbushana tu kwamba kapokea hadithi 56 radhiallahu anha, na vile vile Asma binti Abi Bakar radhiallahu anha yeye tumezungumzia kwamba alihama kutoka Maka kuja Madina akiwa na mimba, lakini hivyo hivyo kasafiri kutoka Maka mpaka Madina, kufika Quba tu akaizaa mimba ya mwanawe Abdullah bin Zubair, akawa ndio mtoto wa kiume wa kwanza anazaliwa wale watu Muhajirina, jambo ambalo kuwa wale Wayahudi wakiwacheza sheri Muhajirina hawapati mtoto wa kiume. Alipozaliwa Abdullah bin Zubair ikawa takbir, Allahu akbar, Allah, ushindi, tumewashinda Mayahudi. Huyu Asma binti Abi Bakar, kwa umuhimu wake ndio tunarudia tena kueleza habari zake, na ameishi sana karibu miaka 100. Alikufa baada ya kuuliwa mwanawe Abdullah bin Zubair. Habari zake ndefu katika awamu ya Abdul Malik bin Marwan katika dola ya Bani Umayya mwaka 73 Hijiria. Anasema atati nabiya sallallahu alaihi wasallam, amekuja kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mraatun, mwanamke mmoja. Faqala, akasema ya Rasulullah. Hivi ndivyo walivyokuwa wakipokea masahaba hadithi. Habari nyingine inazungumzwa na yeye yupo, akishaipokea anakuja wazungumzia waliopokea kwake. Anasema ya Rasulullah, inna li ibna, mimi nina mtoto wa kike, na mtoto wa kike uraisan, kijiharusi. Hii ni tasghiri ya alikuwa ni arusi, sasa tasghiri yake uraisan, yani kitoto cha kike kidogo bado kibi harusi. Wa innahu asabaha hasbatu, kapata ugonjwa wa surua, ugonjwa ule unaoambao kwamba una mapele mapele, hasbatun surua. Fatamarraqa sha'ruha, ikawa nywele zake zinadondoka dondoka, nywele zinakatika katika. Sasa nauliza, afa aswiluhu, nimuunganishe? Yani chukue unywele mwingine muunganishe, manake ataka kuolewa kwa mfano, Sasa leo akiwa hana nywele itakuwa hapendezi katika harusi. Kwa hiyo ni mpambe kwa kumtia nywele nyingine. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akamjibu akasema, laana Allahu alwasilata, amemweka mbali na rehema zake Allah subhanahu, amemfukuza katika rehema zake mtu ambaye kwamba mwanamke anafanya kazi hiyo kwenda kuunganisha wenziwe nywele. Kisha walmustawsilata, na mwanamke anayependa mambo haya anayataka. Kwa hiyo si ruhusa, muttafaqun alayhi, kwa maana kwamba haifai mwanamke kuunganishwa nywele zake kwa nywele nyingine. Lakini hapa ninachozungumzia ni kwamba nywele kwa nywele, yani nywele zile aziunganishe kwa nywele za mwanadamu vile vile, hayajulikani nywele zile najisi mwenyewe ilikuwa vipi. Kama mambo yanayofanyika leo pia watu nasikia huko nchi zilizoendelewa wenye nywele ndefu wanazipunguza, alafu wanaziuza, zinatengenezwa, mwanamke anakwenda kutiwa, anaonekana nywele ambazo sizo zile za kawaida. Hiyo ni haramu tena biitifaki, lakini tu wamekhtalifiana kama ataunganishwa nywele hizo na vitu ambavyo vilivyotengenezwa havina uhusiano na nywele. Wakasema hivyo pia ndani yake pana khilafu, lakini waliosema inafaa wanasema inafaa kwa kutumiwa ikiwa pana dharura kweli, nywele zake mama zinanyonyoka nyonyoka, au kama hivi kuna shughuli itaka kuifanya ya harusi na nywele zake, kwa hiyo hapo inaweza kuruhusiwa kwa dharura, lakini sio kutaka kufanya hivyo ili ajipendekeze kwa watu, ili ajionyeshe kwa watu kwa mwanamke mzuri. Kwanza mwanamke Kiislamu hatakiwi awe waziwazi kila mtu anamuona. Kwa hiyo ndio akamwambia laana Allahu alwasilata walmustawsilata. Wengine wanaona wanavaa kama ziko tayari zenyewe zinavaliwa. Sasa tegemea nywele hizi zimetengenezwa na nini? Kama ikiwa zimeunganishwa au nywele za mtu mwingine uvae wewe vipi bwana? Na vile vile hapa kwamba kisheria mwanamke haruhusiwi kunyoa nywele. Mwanamke hatakiwi kunyoa nywele. Hata akienda hija mwanamke anapunguza kidogo tu. Hata alipokuwa katika siku ile ya akika ananyolewa mtoto wa kiume, lakini wa kike hanyolewi. Kwa hiyo kwa sababu nywele ni sehemu kubwa kwa mwanamke kuonyesha uzuri wake. Sasa mwanamke tena akiwa kipara nani atamtaka? Hapendezi mwanamke kipara, eh? Hata mwanamume pia si katika sunna kunyoa upara. Inafaa, si haramu kunyoa upara, si haramu, inafaa. Lakini usije ukafikiri katika sunna kwamba ukifanya hivyo ndio ipata sunna kunyoa upara. Hakuna hiyo. Kama leo wanajidai baadhi ya watu nakwenda yeye ananyoa kipara alafu anatembea barabarani, kisa suruali yake fupi haifiki kwenye fundo za miguu. Sasa sunna moja nyingine unaiacha vipi bwana? Heshima pia yapungua ya mtu. Kama basi unataka uwe mtu wa sunna, sikuvaa kilemba na para linapogwa na jua na wako utafikiri kuna gari mbele. Kisa nini? Hasi katika sunna hiyo, hatujaona sunna kunyoa kipara bwana, isipokuwa tunasema si haramu, si haramu kwa mwanaume, si haramu, inafaa. Naam. Naendelea na hadithi nyingine hapa, sababu ni Ibn Umar anna nabiy sallallahu alaihi wasallam laana alwasilata walmustawsilata, ni yule yule alwasila anayefanya kazi hiyo kuunganisha wenziwe nywele zile ambazo za bandia, kisha walmustawsilata, na mwenye kutaka hivyo, mwanamke anayetaka kufanya hivyo huyo amelaaniwa. Kisha anakwenda nyingine anasema walwashimata, huyu mwanamke ambaye kwamba anajichanja chanja, mwanamke aliyojichanja anayechanjwa chanjwa zile akaje akatiwa machale machale yale. Walwashimata, anayefanya kazi hiyo ya kuchanja wenziwe. Kisha mwingine walmustawsilat walmustawshimat, na huyu mwenye kutaka hivyo ajichanja chanja. Wanasema siku hizi nafikiri inaitwa ndio tattoo. Haya ni mambo ambayo kalaaniwa mtu kufanya hivyo. Na wengine mpaka inatoka damu, anasema inatoa vitu vingine vya najisi katika Katika mambo ya kijahilia. Haya mambo hayamo, hayana asli, ni mambo ambayo kwamba takiwa Muislamu ajiepushe nayo. Laana Allahu alwasilata walmustawsilata walwashimata kisha kuna hadithi nyingine wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu annahu qala la'ana Allahu alwashimati, Allah amewalaani wale wanawake wanaofanya kazi hiyo kwenda kuchanja nyawi zao, wale walmustawshimat, na wao wanaopenda hivyo walmutanammisat, na wale wenye kunyoa sehemu katika nywele katika mwili, wananyoa nyusi, wananyoa sehemu zile ambazo muhimu katika mwili, wanakwenda kunyoa nyusi, anapaka paka. Haya mambo ya siku hizi yamekithiri, yaonekana ndio. Alafu baadaye anapiga mstari mrefu, la pendezi, basi tu kwa vile washaona watu washafanya, ndio onekana ndio ni utamaduni. Haya yamekatazwa, mwanamke wa Kiislamu afanye hivyo. Kisha anasema walmutafallijat lilhusn. Haya zamani watu walikuwa wakichukua meno anayachonga meno yale ya ile onekane haya meno haya bado huyu si mtu mzima, huyu bado ngali mama mdogo, huyu bado ni mwanamke mdogo katika kujipamba, ndio akasema lilhusni. Hawa ni wanawake ambao almughayyirati khalq Allah, wanabadilisha lile umbo lake Allah subhanahu wa ta'ala alimuumbia mwanadamu. Waqala, akasema Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, mali la al'anu, kitu gani kitakachonizuia mimi simlaani mtu huyo, mtu ambaye kwamba man laana Rasulullah, ambaye amelaaniwa na yeye pia anasema anamwombea laana mtu huyo. Tuendelee kidogo, tuende hapo. Nasema wa an Muawiya bin Abi Sufyan, wa taarifatu Muawiya bin Abi Sufyan radhiallahu anhu, yeye na ndugu yake Yazid na mamake na babake wote walislimu kipindi kile cha Fathu Makka, kipindi cha Fathu Makka. Asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ayuma imra'atin adkhalat fi sha'riha, mwanamke yoyote ambaye kwamba kaingiza katika nywele zake min sha'ri ghairia, nywele za isiyokuwa nywele zake, fa inma tudkhilu zuran, hakika sio mwingine anaziweka anazitia nywele zile akaziunganisha nywele zake, ni hadaa tu, unaona. Kwa hiyo ni jambo ambalo halikubaliki. Wa fi lafdhin ayuma imra'atin zadat fi sha'riha sha'ran laysa minhu, mtu yoyote ambaye kwamba kazidisha katika nywele zake nywele ambazo si sehemu katika nywele zake, fa innahu zurun tazidu fi, yani ni uzushi, ni hadaa anayeongeza katika, wa maanao muttafaqun alayhi. Naona inaendelea hadithi, nafikiri
Moja umeruka hapo
imeruka namba ngapi?
266.
260. Wa an Muawiya annahu qala, ndio Muawiya bin Abi Sufyan. Muawiya pale mwanzo yeye na babake alikuwa katika watu ambao kwamba walioslimu kwanza, wakawa muallafatu qulubuhum, lakini baadaye wakawa Waislamu wazuri na mwisho akawa katika waandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Muawiya bin Abi Sufyan. Na babake Abu Sufyan alikuwa zamani yeye ni kiongozi katika Wakuraishi, alikuwa ni shekhe na viongozi katika makabila, yeye ni kiongozi wa nyikani. Ama ndugu yake Yazid alikuwa vile vile ni mtu maswahaba mzuri, mpaka akapewa jina akaambiwa Yazidul Khair, Yazid. Na wote waliwahi kuwa sehemu za Sham akashika uongozi. Taib, anasema annahu qala watanawala qussatan min, akakamata nywele zilizokuwa zimekatwa zimekusanywa hivi, nywele zimeshakatwa tayari, akazishika akasema nini? Akasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanha an mithli hadhi, nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akitangaza mfano huu.
Kama hizi nywele kuziunganisha na nywele za mtu mwingine. Wayaqulu, wakasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama halakat banu Israili, hakika sio mwingine wameangamia wana wa Israeli, hina takhadha hadhihi, wakati alipofanya kitu hiki, hizi nywele kazifanya kwamba ni nywele zinazounganishwa na nywele nyingine, ni saum wake zao, wanawake zao. Haya maneno kayazungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kayapokea Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu. Banu Israili anakusudiwa ni wale ambao kwamba baadaye wameacha mila sahihi. Tukisema Bani Israili ni wale ambao wana nasaba ya Nabii Allah Yaqub, mtoto Nabii Allah Ishaqa ambaye ni mtoto Nabii Allah Ibrahim. Hao ndio wana wa Israeli, nasaba yao imeendelea mpaka mwisho wake. Katika wao ni Yahya, Nabii Yahya. Hao ndio wana wa Israeli. Lakini sio kila mwana wa Israeli Yahudi. Kuna tofauti baina ya Wayahudi na Wayahudi ni wale ambao kwamba wao walibadilisha dini ya Nabii Allah Musa, wakaongeza vitu, wakadai eti wanafuata dini ya Nabii Allah Musa, na wakawa hamkubali mtu isipokuwa Musa, hawamkubali Nabii Isa. Wale ndio Wayahudi eh? Kwa hiyo baada ya Nabii Allah Daud lu'ina alladhina kafaru, na Nabii Isa vile vile lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa hao ni Wayahudi. Usichanganye baina ya Wayahudi na Wanaisraeli. Wanaisraeli hata Nabii Musa alikuwa mwana wa Israeli. Wanaisraeli nasaba yao ndio Wanaisraeli, nasaba ndio Wanaisraeli, lakini dini ya Kiyahudi. Na siku hizi kuna Wazayuni. Wazayuni katika hawa Wayahudi ni kikundi fulani hicho kimejifanya kwamba kinataka maendeleo, kiundi kianzilishe dola kule Mashariki ya Kati ili kutawala, ili wajitanue, ndio mpaka leo vurugu kama hilo. Kwa hiyo kuna Waisraeli, kuna Wayahudi na kuna Wazayuni. Tufike hapa inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika tuliyosema. Tutaendelea katika wiki ijayo. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wasallam. Wallahu a'lam.